Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii ya moto kweli kweli, ni kutokana na ni bwana, siku ya mazishi ya COSTA TICH huko South Africa. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa full story kuhusiana na issue ya mazishi ya COSTA TICH na nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Habari zote nimekuletea hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa umeshaelewa nini kinaendelea. Lakini this time around ni kwamba nataka nikuambie kitu ambacho kimemkuta yule kijana ambaye alidai kwamba ametabiri kifo cha COSTA TICH tokea Disemba mwaka jana, yani mwaka 2022. Umeona, nilikuletea full story kuhusiana na hii issue. Ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo zilisambaa sana hususan katika page za Facebook huko. Kuna kijana kutoka huko huko South Africa anaitwa Kelvin Brown, ambapo yeye alidai kwamba alitabiri hiyo post, aliwekaga posti kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba akatabiri sehemu ambayo COSTA TICH atafariki, atafariki mazingira gani na mpaka sababu ambayo imesababisha kifo chake. Umeona? Lakini inasemekana kwamba baada ya uchunguzi wa kina ni kwamba posti hiyo kumbe haikuwa ya kweli, ilikuwa imeeditiwa na sasa hivi yuko katika hali yuko matatani, naweza kusema hivyo. Na hii sio tu kwamba eti imetokea kwa COSTA TICH peke yake, hapana, lakini pia vile vile hata katika kifo cha AKA ambacho kilitokea Februari mwaka huu hapa 2023, ni kwamba kuna mtu naye pia alijitokeza akidai kwamba alipostigi tweet huko katika ukurasa wa Twitter kwamba na yeye pia alishafahamu au alikuwa na maono, yani alitabiri pia kifo cha AKA kwamba atauawa kwa kupigwa risasi kichwani huko Durban. So kwa upande wa yule pale ambaye alitabiri kuhusiana na kifo cha AKA, yeye hajachukuliwa hatua, yani alinusurika na watu walipotezea tu. Umeona, lakini sasa hivi imekuwa kama vile sasa ni desturi ya watu kujitokeza na kujifanya kwamba wametabiri hicho kifo tokea zamani. Sasa kwa huyu hapa ameyakanyaga. Huyu anaitwa Kelvin Brown, ambapo kupitia ukurasa wake wa Facebook yeye aliweka posti ambayo posti hii bwana inaonyesha kwamba alitabiri kifo hicho tokea mwaka 2002, mwaka 2022, sorry, tokea mwaka 2022 mnamo Disemba tarehe 21, yani siku kama 4 hivi kabla ya Christmas. Huyu jamaa aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Facebook akaandika kwamba South African musician COSTA TICH is going to die on the Saturday. Yani msanii wa South Africa COSTA TICH atafariki siku ya Jumamosi. He will collapse on stage at the Ultra Music Concert in Johannesburg. Umeona, atafariki on stage, yani atazimia on stage, yani atazimia akiwa stejini katika ukumbi katika concert ambayo inafahamika kwa jina la Expo Center huko Johannesburg. The Big Flexer star had a history of epilepsy, yani huyu star wa Big Flexer ana historia ya kuwa na ugonjwa wa kifafa and it's feared, na inasemekana au inaogopesha kwamba stabbing lights on the stage triggered seizure, kwamba zile taa za pale jukwaani ndizo zitakazopelekea yeye kuzimia na kuanza kutetemeka. Mark my words, huyu jamaa ameandika hivyo. So hii ni posti ambayo hapa hata ukiangalia hapa juu katika ukiangalia hata hapa juu katika tarehe pale imeandikwa pale tarehe 21 Disemba 2022. Hiyo ndivyo siku ambayo posti hiyo imetolewa. Umeona bwana? Sasa kiukweli hapa sijui alichokifanya hasa ni nini. Umeona? Sijui amefanyeje huyu jamaa, sijui ameedit edit vipi. Ni kitu kigumu kidogo kuelewa jinsi huyu jamaa alivyofanya mpaka kufanikisha swala hili, lakini ndo hivyo mambo yalivyo. Umeona? Sasa watu huku mitandaoni wamefuatilia hii issue kwa ukaribu mno. Umeona? Watu wamefuatilia hii issue kwa ukaribu mno, na kuna mtu hapa akaja akaweka habari yake kwamba huku kuna bidada fulani hivi anaitwa Maisha ni Maamuzi. Okay, kuna mtu anajiita hivyo kwa Facebook, hususan kwa upande wa Tanzania, ameposti hapa kwamba kupitia page ya Kelvin Brown siku ya Disemba 21 mwaka 2022 inasemekana alishare ujumbe unaohusu kutabiri kifo cha msanii COSTA TICH ambaye kweli amefariki usiku wa kuamkia Machi 12 mwaka 2023. COSTA TICH amefariki akiwa jukwaani kwenye show yake huko jijini Johannesburg. Sasa hapa ndipo wabongo na watu wengine ambao wanafuatilia hiki kitu kwa ukaribu, umeona, wakaja kuisanua hii posti kwamba huyu jamaa aliedit ile Story. Umeona? Yani huyu jamaa yeye alichokifanya ni kwamba aliposti usiku ule, lakini akaja ikaeditiwa tena. Yani ni kwamba alikuja kuposti baada ya kifo kutokea. Umeona? Alikuja kuposti baada ya kifo kutokea, yani usiku ule ule ambapo taarifa za COSTA TICH kufariki zilivyosambaa, ndipo huyu jamaa yeye akajaga akaiedit posti na akaja akapost, alivyokuja kuishare ikaonekana hivyo. So ni kitu ambacho kiukweli inasemekana kwamba hakikuwa na uhalisia na huyu jamaa wala hakutabiri kabisa. Umeona? Ila tu ni ujanja ujanja wa hapa na pale. Huyu jamaa yeye aliedit hivi vitu vikaonekana kama vile aliposti kitambo hiyo. Umeona? Yani baada ya kuedit edit nini, akaenda kwenye posti ya zamani sana. Umeona? Kaenda katika posti yake ya zamani tokea mwaka 2022 Disemba 21, akaenda kuiedit na akaandika hivi. Umeona? Lakini posti ile inaonekana originally ilipostiwa Disemba, lakini kumbe ameiedit siku chache tu, masaa machache tu baada ya kifo cha COSTA TICH, alafu akaishare. So ukiishare inaonekana kama vile tarehe pale juu ni tarehe ile ya posti originally ambayo uliiposti zamani, kumbe umeedit jana na kuweka habari ambazo ni latest news, na unaonekana kama vile kweli ulikuwa umetabiri kifo hicho tokea tarehe ile ya posti ambayo umeedit huko zamani. So ni issue ambayo kidogo kama hujatuliza akili ni very tricky, na unaweza ukahisi kweli kwamba huyu mtu alipostigi tokea kitambo kuhusiana na habari hizo, kumbe hakukuwa na ukweli wowote, ni ujanja ujanja tu hapa na pale. So huyu Kevin Brown bwana, baada ya kuona mambo yamekuwa meusi huko mitandaoni, alikuwa ameweka picha yake pale kama profile picture, lakini sasa hivi sasa baada ya kuona kama vile sasa mambo yameanza maji yameanza kufika shingoni, ameamua azichomoe picha zote na akaweka picha randomly tu za kina Snoop Dogg na watu wengine wasiofahamika. Umeona? Ameweka picha tu tofauti tofauti yani. Ameweka picha tofauti tofauti, lakini identity yake ameificha baada ya kuona mambo yamekuwa mazito. Lakini kwa vyombo vya sheria huko South Africa bwana, inasemekana kwamba wameichimbua hii issue na wamemkamata, na sasa hivi ameenda kutoa maelezo. Hatujajua kwamba sheria itamkamata, itamshikilia kwa engo ipi, kwa je ni kosa gani ambalo yeye amelifanya. Kama hii issue ambayo hiki kitu ambacho amekifanya kama ni kosa, basi obviously tutapata habari kwamba nini kitamkuta akiwa huko South Africa bwana, baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kuhusiana na hivi vitu ambavyo alikuwa amevisambaza kwamba yeye ametabiri kifo cha msanii huyo. So ni kwamba mambo kidogo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni meusi kwa upande wake. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba kwa vitu kama hivi watu wanavyovifanya huko mitandaoni, kujifanya kama vile wana uwezo wa kutabiri na vitu vingine kama hivyo, hebu tuwekee maoni yako. Unashauri nini kifanyike au una maoni gani kwa ujumla? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe katika channel yetu hii hapa kwa ajili ya kupata update zaidi.